Baba, asante kwa neema uliotupa tena siku yetu ya Ijumaa. Umetembea nasi juma lote. Utukufu na sifa ni vyako Baba. Hata sasa umetupa tena kukusikia wewe unapoachilia ujumbe wako, chakula chetu cha uzima. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tufunulie siri za Mungu. Roho Mtakatifu tufunulie yale Mungu aliyotukirimia watoto wake, katika jina la Yesu Kristo. Yesu uliye mkate wa uzima, Yesu uliye neno la uzima, ujifunue kwetu sasa tupate kuwa na uzima katika jina lako Baba tunakushukuru, amen. Kabla ya yote, naomba nikukaribishe tena msikilizaji kwa siku yetu ya leo. Nikukumbushe tena usiache kusubscribe, kucomment kwa ajili ya kushare na wengine ili wapate kufaidika na kile Bwana alichotuandalia kwa ajili ya siku ya leo na siku zetu za mbeleni. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya ujumbe unaosema omba Yesu akupe amani yake. Kitabu kinachotuongoza ni Yohana 14 mstari wa 27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa mstari huu Yesu aliokuwa anawaambia wanafunzi wake, taja vyanzo viwili vya amani. Amani ya kwanza inatolewa na ulimwengu. Hii ya ulimwengu una uwezo wa kutoa amani, lakini tofauti ya amani ya ulimwengu na Yesu ni hii hapa. Amani ya ulimwengu inapotolewa, ulimwengu unapotoa amani, nyuma yake kunakuwa na kitu kinachosababisha hiyo amani ipatikane. Pasipo hicho kitu, amani haipatikani. Mfano, kuna mwingine kama hana hela anakosa amani. Kuna mwingine mpaka awe na hela ndipo anapokuwa na amani. Mwingine mpaka awe na mtu fulani ambaye anampenda ndio anakuwa na amani. Asipokuwepo hana amani. Hii ni amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu inakuwa na kitu nyuma ya pazia inayosababisha amani iwepo. Kikiondoka hicho kitu au hilo jambo likiondoka, amani inakosekanika. Ulimwengu unatoa amani. Amani ya pili ambayo anaitoa Yesu Kristo, ambayo ndio anaielezea hapo, yeye amani yake Yesu haisukumwi na kitu chochote. Nyuma ya pazia kunakuwa hamna kitu chochote zaidi yake mwenyewe. Amani yake unabaki nayo muda wote, majira yote, unakuwa na furaha. Hata ukipita katika kipindi kigumu unakuwa na furaha. Unapitia changamoto unakuwa na furaha. Amani yake haina woga wala mfadhaiko. Hii ni tofauti ya pili tena. Amani ya ulimwengu inaambatana na mfadhaiko na woga, kwamba hicho kitu kikishaondoka, mfadhaiko na woga unakuwepo ndani yake. Lakini ya Yesu Kristo haina mfadhaiko wala haina woga. Angalia mfano wa Paulo na Sila. Walikuwa gerezani, lakini waliweza kuimba, waliweza kuomba, hawakuwa na woga wala hawakuwa na mfadhaiko katikati ya mikatale na pingu walizokuwa wamefungwa, lakini waliweza kuendelea kuomba. Kilichowezesha ni nini? Ni ile amani ya Kristo iliyokuwa ndani yake. Katika maisha yako unahitaji sana amani ya Yesu Kristo, maana hata kama unapita katika changamoto hautafadhaika, unapita katika kipindi kigumu hautaogopa. Ziko faida nyingi sana za amani, lakini mojawapo ya faida ya amani, ukiwa na amani unafanya maamuzi yaliyo sahihi, unafanya maamuzi kwa hekima, unafanya maamuzi yaliyo bora, kwa sababu unakuwa na utulivu ndani yako. Lakini mtu ambaye hana amani, maamuzi yake hayawezi kuwa sahihi, wala maamuzi yake hayawezi kuwa ni ya amani, kwa sababu ndani yake hana utulivu, ndani yake ana mfadhaiko, ana woga. Na ndicho ambacho Biblia inatukumbusha kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amani ya Yesu Kristo ni sumaku inayovuta mambo mema, ni sumaku inavuta mambo mema. Mambo mema hayakufuati wewe, yanaifuata ile amani ya Kristo iliyo ndani yako. Mradi una amani ya Yesu Kristo, yale mambo mema yatakutafuta popote pale ulipo. Sio wewe utakayekuwa unayatafuta.
Hautatumia nguvu nyingi kutafuta mambo mema, yenyewe yatakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia ya mambo mema kutafuta na kukaa mahali palipo na amani. Mahali pasipo na amani huwezi kukuta mambo mema hata siku moja. Mahali ambapo hapana amani, pana machafuko, hapana utulivu, hakuna jambo jema linalotendeka. Kwamba ukiwa na amani ya Yesu Kristo, si kwamba hautapita mahali pagumu, si kwamba hautapita kwenye changamoto. Utapitia changamoto, utapita kwenye mahali pagumu, lakini iko tofauti. Ndani ya roho yako kutakuwa na utulivu, ndani ya moyo wako kutakuwa na hali ile ya furaha. Mambo ni makubwa, lakini una furaha. Unapita katika moto, lakini una furaha. Hiyo ndiyo amani ambayo alikuwa nayo Abednego, Shadraka na Meshaki. Wanaambiwa tu usiposujudu hii sanamu tutakutupa kwenye tanuri la moto, lakini huoni kama wanabisha, wanasema kabisa tukiingia kwenye tanuri la moto Mungu atatutetea. Walikuwa na amani, walikuwa na furaha, na ndio maana walipoingia kwenye tanuri la moto wakakutana na Yesu Kristo. Maanake Biblia na Nebukadneza sema tuliwatupa watu watatu, mtu wa nne ametoka wapi? Walikutana na Yesu Kristo ndani ya tanuri la moto. Nini? Amani inavuta mambo mema. Amani inavuta uwepo wa Yesu Kristo, maana Yesu Kristo mwenyewe ndio amani yenyewe. Kwa hiyo utapita mahali pagumu, utapita kwenye moto, utapita kwenye maji, lakini hayatakugharikisha. Miali ya moto haitakupata, kwa sababu ndani yako utakuwa una utulivu wa hali ya juu. Nikukumbushe msikilizaji wangu, kumbuka amani ya Kristo ni ya umuhimu kuliko unavyofikiria. Mkumbuke Danieli, aliwezaje kupata ujasiri wa kuendelea kuomba mara tatu kutwa wakati kuna amri iliyotolewa ya kukataza watu wasiombe? Kilichomsukuma ni nini? Amani ya Mungu ndani yake. Alimjua sana Mungu, amani ikamjilia. Ilivyomjilia hakuogopa, hakupata mfadhaiko, hakujali kwamba nitatupwa kwenye tundu shimo la simba, hakujali kwa sababu ile amani ilimpa kutoogopa wala kutofadhaika katikati ya kipindi kigumu alichokuwa anakipitia. Amani ya Kristo ni ya muhimu sana, kwa sababu Yesu alishasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hakusema ninawatoa kwenye ulimwengu wenye dhiki. Kwenye ile Yohana 17 anasema, Baba, ninawaacha katika ulimwengu huu wenye dhiki. Tunapita kwenye dhiki, tunapita mahali pagumu, lakini kwa amani ya Yesu Kristo unajikuta ndani ya dhiki unakuwa na utulivu, na kwa sababu una utulivu ndipo unapoweza kujua namna na njia iliyo sahihi ambayo Mungu anaiachilia kwako, kwa namna ambayo itakusaidia kutoka katika hiyo hali na kipindi cha dhiki na majaribu. Amani ya Kristo ni ya muhimu kuliko vile unavyofikiri. Kwa wakati huu natamani tuungane wote tu, kila mtu kwa wakati, kwa nafasi yako, mwambie Yesu, nijaze hiyo amani yako, nipe amani yako. Na ili ombi lisiwe la siku moja, mara kwa mara muombe Yesu amani yake. Kwa nini umuombe? Amesema amani na waachieni, na waachia. Kwa kama anatuachia, una uwezo wa kumwomba kwamba nipe ile amani, nipe amani ndani ya roho yangu, nipe amani ndani ya nafsi yangu, nipe amani kazini, nipe amani kwenye biashara zangu, nipe amani kila eneo. Waweza kuiomba kwa sababu amesema ninawaachia amani, ninawaachia. Kwa hiyo kama anatuachia, ni hiari yako kuipokea au kutoipokea, kuiomba au kuto kuiomba. Lakini nikushauri usiache hili ombi liwe ni ombi lako la mara kwa mara. Basi usiache kusubscribe na kucomment na kushare kwa watu wengine. Na wakati huu naomba tuungane wote sasa tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, e Mungu uliye mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu wewe Yesu ulipokufa pale Kalivari, kwa Isaya 53 unasema ukalipa gharama ya amani yetu, ukalipa ule machungu ya amani yetu. Yesu ulilipa hiyo gharama yote ili sisi tupate kuwa na amani, na ndio unatuhakikishia ya kwamba amani ninawaachia na niwachavyo si kama ulimwengu utoavyo. Amani yako haina woga, amani yako haina mfadhaiko. Najua tunapita katika kipindi Kigumu cha mabadiliko ya ulimwengu. Tunapita katika nyakati ambazo ngumu, kila mtu anapita katika kipindi cha dhiki tofauti tofauti, na hatuwezi tukavuka mahali hapo pasipo amani yako Yesu Kristo. Hatuwezi kuvuka. Msikie mtazamaji huyu Bwana, unaijua dhiki anayoipitia, unajua magumu anayopitia, unajua majaribu anayopitia, unajua changamoto anayopitia. Alfajiri ya leo e Bwana, tunaomba amani yako ndani ya huyu msikilizaji, amani ndani ya roho yake, amani ndani ya nafsi yake, umpe utulivu, ondoa huo uoga na mfadhaiko uliomkamata, ondoa hiyo hali ya mashaka iliyo kumbatia, ondoa e Bwana. Tunajua Yesu Kristo, amani yako ikiingia ndani yake atapata utulivu. Amani yako ikiingia ndani yake atakwenda kukaa katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Amani yako ikikaa ndani yake ataweza kushughulikia hiyo changamoto na akapata majibu yaliyo sahihi kutoka kwako. Amani yako ikiwa ndani yake atavuka hiyo dhiki akiwa salama, hata kuacha wewe Yesu. Haijalishi anapita mahali pagumu, ametengwa na jamaa wote. E Yesu, amani yako na itawale, amani yako na iwe vazi kwake. Asijione mpweke, ajikute huko na wewe Bwana, ajione umekumbatiwa na wewe Yesu, kama akina Abednego walipoambiwa watatupwa kwenye tanuri la moto, amani yako ndio iliamua, wakasema tutupeni tu. Nami Bwana, katikati ya changamoto hiyo, achilia amani ndani ya mtoto wako ili apate kukusikia wewe vizuri, ili apate kuvuka kwa maelekezo yako e Bwana, maana mahali pasipo na amani watu wanakosa kukusikia wewe vizuri. Wasipokuwa na amani, watu wanashindwa kuifuata njia yako, maana wanajua kama vile wanachelewa, wanafanya maamuzi yasiyo sahihi. Yesu, achilia amani ndani ya huyu mama ambaye anapita mahali pagumu kwenye ndoa yake. Achilia amani ili apate kuendelea kukutumainia na kuomba, maana katika amani yako atakuwa kama Paulo na Sila, ataendelea kuomba katikati ya moto unaoendelea kwenye ndoa yake, ataendelea kukutafuta wewe katikati ya magumu anayopitia. Achilia amani kwa huyu kaka ambaye naona ofisini kwake kuna matatizo, amepewa barua ya kujieleza. Yesu, achilia amani ndani ya moyo wake, achilia amani yako Yesu Kristo, ili apate utulivu, apate kujieleza sawasawa na hiyo barua na alivyotakiwa kujieleza. Hatajieleza vizuri pasipo amani yako. Achilia amani ndani ya huyu kaka, achilia amani yako e Jehova. Kuna mwingine ameishiwa amani Bwana, haelewi atafanyaje kwenye biashara, maana mtaji unapukutika mpaka ameshindwa kuendelea kukuomba, amejawa na mfadhaiko, amejawa na woga. Yesu, achilia amani yako ndani yake ili apate utulivu, apate kuwaza vema, apate kukusikiliza, apate kujua maamuzi anatakiwa kufuata, apate kwenda sawa na jinsi inavyostahili. E Bwana, ninaomba amani yako Bwana kwa watoto wako, amani yako itawale e Mfalme, ili mema yapate kuwajia, maana mema hayatawafuata wao, waitafuata amani yako Yesu iliyo ndani yao. Asante kwa kuwa umetembea nao juma zima. Asante hata sasa Baba, ninaomba endelea kutembea nao Yesu, endelea kuachilia amani yao ndani yao, kuanzia yule mtoto mdogo mpaka yule bibi mzee, kuanzia mtoto mdogo mpaka yule babu mzee. Achilia amani Bwana, achilia amani ndani ya watoto wako ili wapate kuvuka salama, ili wapate kwenda ng'ambo ya pili salama. Pasipo amani yako hawezi kuvuka salama, pasipo amani yako hawezi kupata ushindi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako, enda nao e Bwana, enda nao e Mfalme, ukatembee nao katika mwisho wa juma hili e Bwana, tukakutane tena Jumatatu kwa ajili ya kipindi hiki Bwana, ukatupe tena chakula cha juma zima. Asante kwa ajili ya watoto wako, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Usiache tena kusubscribe na usiache kushare na kucomment na kulike pia. Pia nikukumbushe kwamba Jumamosi na Jumapili tutakwenda kupumzika. Tutakutana tena Jumatatu kwa ajili ya kipindi chetu hiki kizuri cha kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mungu akupe neema, akupe mapumziko mazuri. Bwana akulinde na kukutunza. Katika jina la Yesu ninakubariki. Amen.